Crestline TV. Crestline TV.
Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media, na muda huu tupo na mtumishi. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za uzima?
Namshukuru Mungu niko vizuri. Niko sawa kabisa. Sijui upande wenu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia hatujambo, tupo vizuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Sijui ni kuite mtumishi au ni kuite mwinjilisti?
Kwa lugha inayoeleweka sana ni mwinjilisti. Yes.
Okay. Sawa. Kabla ya yote, kwa heshima, labda watazamaji wa Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media wakujue kwa majina nini, vitu kama hivyo tofauti na utumishi.
Kwa majina mimi naitwa Mwinjilisti Mfariji Kiza Idahosa. Na ni mtumishi kijana ambaye nimeamua kumwakilisha Kristo katika generation yangu. Na hayo ni maamuzi niliyochukua.
Okay.
Yes.
Tuanze hapo hapo kwenye utumishi wa ujana. Ndugu yangu au kaka yangu, huko mtaani kuna idadi kubwa ya watu ambao hawajawahi kuamini kuwa kuna wokovu au mtu kuokoka kwa rika ambayo wewe unayo. Wewe umewezaje kumaintain hiyo hali na unawaambia nini wale ambao hawajawahi kuamini kuwa kuna uokovu kwa rika ambayo unayo?
Sawa, unajua kila mtu huwa na uelewa wake. Lakini mtu apitie njia fulani, ni wazi ya kwamba kuna taarifa ama kuna ujuzi fulani amejua katika hiyo njia. Na watu wengi katika hii njia ambao sisi tunapitia hasa ya Kikristo huwa wana mitazamo mingi sana. Kwa sababu moja kitu ambacho nimekutana wa vijana wengi wanasema kwamba ukiokoka unakuwa mtu kama umepitwa na wakati, unakuwa ni mtu ambaye unapoteza muda. Yani wanadhani kwamba ukiokoka utakuwa umepoteza vitu vingi katika majira yako ya ujana. Lakini ili uwe kijana wa mfano, kijana ambao unaweza kaigwa na kila rika, ni mpaka wewe umeokoka. Na kuokoka sio tu kuingia kanisani, kwa sababu kuna watu wengine wanasema mimi naingia kanisani tu nasali vizuri. No, kusali hai define wokovu. Unaweza ukaingia kanisani na bado hujaokoka. So ili wokovu ukupe maana na ukubadilishe kama ulivyotubadilisha sisi wengine, ni mpaka umemuelewa Kristo kibinafsi. Yaani umemwamini Yesu na ukamuelewa. Kwa sababu unaweza kumwamini afu usimuelewe. Sawa? Kwa sababu kuna 100% kwamba unaweza ukamwamini mtu usiyemjua. Yaani unamwamini tu lakini hujui. Atakapokupiga tukio ndio unasema kumbe huyu ndio wewe. Mbona nilikuamini? Au kumjua. So watu wengi walimwamini Kristo lakini hawakufika kwenye standard ya kumjua. Kwa ukimjua Kristo hata kama uko kwenye age yangu, utakuwa na ujasiri sana na yeye. Na that's why kila napofika, kila sehemu napopita, huwa nawaambia nimeokoka kabisa. Kwa wale ambao bado hawajaokoka na wanahisi kama kuna mipaka fulani watayapata baada ya kuokoka, hapana, sio hivyo. Kuokoka mimi haikunifundisha kwamba nikiokoka ndo niwe maskini, hapana. Haikunifundisha kwamba nikiokoka ndo nisifanye kazi, no. Hii ni misunderstanding za watu kwamba tu ukiokoka ndo utakuwa unakaa kanisani, utakuwa unafanya tu vitu kuhubiri, no, no. So unaweza kuwa Mkristo na bado unafanya shughuli zingine vizuri ambazo zinamrudishia Mungu utukufu. Kwa ufupi naweza nikajibu hivyo kwamba ni rahisi kumwamini Yesu Kristo, kuwa na Yesu na bado na umri kama wa kwangu. Na kwanza hii ni nzuri kwa sababu unakuwa tofauti na vijana wengine. 90% ya maisha yangu ni tofauti sana na vijana wengine. Niko tofauti kwa sababu nilimwamini Kristo kutoka ndani ya moyo, lakini pia nikataka kumjua zaidi. Hiyo ndo naweza nikajibu katika hiyo swala.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kambini kwetu hapa Nyarugusu pamekuwa na utofauti mkubwa sana. Mabadiliko yamekuwa ni makubwa. Mmomonyoko wa maadili unazidi kuwa mkubwa sana. Zaidi sana kwa vijana wetu, sawa? Naongelea ni wavulana pamoja na wasichana. Mtazamo wako wewe ni nini? Unahisi sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili ni kitu gani?
Mmomonyoko wa maadili imezingatia sana misingi tuliyolelewa nayo. Biblia inasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ina maana kuna vijana wengi ambao misingi waliolelewa nayo haikuwa ni misingi ya kidini, lakini pia licha tu kwamba ilikuwa na kidini, lakini walilelewa na wazazi ambao hawakumjua Kristo. Ina maana kunakuta mtu ameokoka, ni kijana kama mimi, alafu babake ni mchungaji. Sasa akiangalia status ya maisha ya babake, anaogopa kuwa Mkristo kwa sababu babake anateseka, babake anapitia shida ngumu. Mbona unasema umeokoka na inakuwaje hii? So mmomonyoko umezingatia sana namna wazazi wetu waliishi na huyu Yesu. Sawa? Yaani mtu anaweza akamkataza mtu kitu afu tena yeye anakifanya. Sasa hiyo inakuwa ni shida. Lakini pia hawafundishi watoto. Ni bora kumwelekeza mtoto kufanya kitu kuliko kumshurutisha kufanya kitu. Hii kitu kimeharibu watu wengi sana. Yaani ukitoa amri ili mtu aifuate, au unaharibu. Ni bora kumwelekeza, kumfundisha kwamba ndugu, na ukataza hichi kwa sababu hii na hii. Hii inakuwa inasaidia mtu kwa sababu anakataa kufanya kitu kwa sababu amekielewa. Ni vibaya sana kumwambia mtu unatakiwa uvae sketi. Ni lazima uvae sketi. Sasa hii sio nzuri. Mfundishe kwa nini unataka avae sketi. Ni marufuku vijana kutia dredi. Kwa nini? Nataka wajue. Kijana wa sasa hivi ili umlee katika misingi iliyo bora, hawahitaji masharti, wanahitaji kuelekezwa, kufundishwa kwa nini tunakataa, kwa nini hichi kitu ni kibaya katika maisha yako, ili uwe na changes katika maisha. Hata watoto, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Ina maana kumlea sio kumshurutisha, sio kumwadhibisha. Mwelimishe. Kwa nini nakataza hii? Kwa nini mwanangu nataka ufike mapema nyumbani? Ni kwa sababu hii na hii na hii. Hapo mbele unaweza kuja kuharibu hiki na hiki na hiki. So hii ndo inasababisha vijana hawapo katika standard nzuri ya maisha, kwa sababu walikosa malezi. Na kukosa malezi wakaishi kwenye masharti. Anakatazwa pombe kwa masharti tu, kwa sheria. Hawajaambiwa madhara ya pombe ni nini, hawajaambiwa hii njia sio nzuri, hawajaelekezwa. Kwa hata kama anaanza akavaa suti hapa, akienda tu nyuma hivi anakaa kwenye kimini. Sasa hii ni kwa sababu hakuelewa. Lakini ukielewa kitu, oh, hauhitaji kusimamiwa. Hauhitaji kusimamiwa. Yaani hata uwe ndio wapi? Kwa sababu mimi nimemuelewa Kristo. So nikienda Dar es Salaam nitaishi kama ninavyoishi hapa. Nikienda Mwanza, nikienda hata Ulaya, nitaishi jinsi ninavyoishi. Kwa sababu maadili mazuri sikupewa kama sharti, nilielimishwa na nikaelewa kwa nini yanipasa niishi katika maadili hii. So ili mmomonyoko usiendelee, wazazi wakae chini na watoto, wawaelekeze, sio kuwapa masharti. Ni vizuri sana kumwelekeza mtu kuliko kumwekea sharti ya kufuata. Nadhani hiyo ndio nikajibu. Hiyo ndo chanzo kabisa cha mmomonyoko wa maadili katika mazingira ya kambi kwa vijana. Yes.
Mitandao ya kijamii haijachangia popote kwenye mmomonyoko wa maadili kwa vijana, na ikiwa imechangia, nini kifanyike ili kuwarudisha vijana kwenye njia nzuri na njia salama kwa ajili ya kesho yao?
Mitandao ya jamii ndio ni sehemu. Kwa sababu hata mimi natumia mitandao ya kijamii. Sawa? Lakini siwezi nikafuata kila kitu ambacho kiko kwenye mtandao. Kwa sababu ninajua kama mimi nimekuwa na mtazamo mwingine, nimekuwa na mtazamo chanya, ni pamoja na mitandao. Maana kwenye mtandao kuna mafundisho niliyokuta huko. Kama kuna mchungaji ambaye alinilea mimi kiimani, nilimpata YouTube, ambaye anaitwa Pastor George Mkabo. Huyu nilifika pale YouTube, niko hapa kambini, nikamwona YouTube. Sasa alipokuwa anafundisha niliangalia kama masomo yake matatu mpaka manne. My friend, nikasema huyu, hii ndio aina ya pastor ninayotaka. Kwa sababu huyu hayupo kama wale ambao mimi nilizoea. Ananipa mtazamo mwingine kabisa. Sasa nilipoenda Mwanza nikaishi pale miaka miwili na nusu. Nikajivunia, yani ni hivi, nikatamani kuwa kama yeye. Kwa sababu alikuwa na namna nyingine ya kumwishia huyu Mungu.
Kwa mitandao ya kijamii ndio inaweza kuwa ni sababu. Na narudi pale pale, hawakuelekezwa namna hata kutumia hii mtandao. Hawakuambiwa. Sasa ili tuwarudishe katika maadili, ni vizuri tuwaweke chini na kuwaelekeza kwamba kijana, hii njia sio, na hata kama unapita, lakini angalia madhara ni haya na haya. Shetani huwa ni mpumbavu, anaweza kukuonyesha kitu mwanzoni, lakini asikuonyeshe athara ya huko mbele. So hivi ndio vitu ambavyo vinaathiri watu. Wanafurahia pleasure za kwanza, lakini hawajui destiny zao ziko vipi. Anaweza kupata vitu senti senti hapa ndio, lakini mwisho ni mbaya sasa. Kwa lakini kusema kwamba eti kwamba tuwanyang'anye simu, kwamba ni hivi tuwafunge kwenye cage fulani, ndo tumetengeneza wauni zaidi. Lakini tukikaa na vijana tukaorganize, kukakuwa na mfumo wa kuwakutanisha vijana kwenye mazingira yetu na kuanza kuwa lead, kuelekeza kwa nini hichi ni kibaya, kwa nini hichi ni kibaya. Hicho ninaamini inaweza ikaleta mabadiliko kwa vijana. Yes.
Sawa. Natamani turudi nyuma kidogo mwaka 2022. Niliwahi kukutana na mtu ambaye aliwahi kuniambia kama kwamba mtumishi Mfariji kabla ya kuokoka aliwahi kuwa msanii wa nyimbo za kidunia. Natamani kujua hii ina ukweli wowote, na kama ndiyo ina ukweli, naomba utuambie kwa uchache kutoka kwako kwenye Bongo Flava hadi kuwa mtumishi. Naomba utuambie kwa uchache hii ilikuwaje na nini sababu kubwa ya kutoka kwenye Bongo Flava na kuamua kuichagua njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Sema ni zamani kidogo. Sasa kwa sababu umerudi huko, acha kwanza na sisi turudi.
Miaka 4 kasoro miezi 6 tu.
Oh, sawa. Ndio niliwahi kuwa msanii. Na kipindi hicho wasanii ambao naona sasa hivi nilikuwa bado walikuwa bado hata hawajaja. Kipindi hicho waliokuwa na jina walikuwa ni New Light Band. Wakati huo ndo wakina Dick nao moto sana. Na watu kama na hasa hawa ndo ilikuwa ni kama vile makundi yalikuwa yanabebana sana kipindi hicho. Sasa nilikuwa bado napenda sana shule, nilisoma sana kipindi hicho. Sasa ile New Light Band nilikuwa miongoni ya waanzilishi wa ile kundi. So tukaenda, tulikuwa tumeanza kudensi, tukaanza kudensi, ikafika kwenye uimbaji. Na nilikuwa mwandishi mzuri sana. Kwa hizi nyimbo za kisanii nilikuwa naandika sana. Lakini pia kuimba nilikuwa naimba. Nikamaliza shule, nikataka sasa niingie sasa in deep kwenye usanii. Of course nikaanza kutafuta wadhamini, tafuta tafuta, nikampata mmoja. Na nilipompata huyo akafurahi, akanambia basi tufanye. Nikatoa wimbo wa kwanza. Hivyo tuliotoa wimbo wa kwanza tukiwa vijana kama watatu hivi. Huo wimbo unaitwa Umetuchora. Yes, ni wimbo ambao ulitrend sana kipindi hicho kwa sababu ilikuwa ni miongoni ya hit songs ambazo zilikuwa kipindi kile. Kwa sababu haikuwa tu ya kuvunja maadili, lakini pia ilikuwa ya kuhamasisha. So ile ilikuwa na story nzuri sana. Hata watu wengine waliowahi kupenda ule mziki wangu hata bado kwa walikuwa wananiambia kwamba kwani usiimbe nyimbo za mfumo huu? Naona hizi ziko vizuri, hazina dhambi yoyote mtumishi. Nikamwambia hayo ni madhabahu mengine, siwezi nikachezea huko. Lakini nilikuwa naingia tu kanisani as usual kama kawaida. Niliumwa sana hata hivyo. Niliumwa, baada ya kuumwa sana sikuwa na imani ya kishirikina, maana wazazi wangu hawakunilea huko. Wazazi wangu wakaniambia twende kwenye vyumba vya maombi, tukaenda, tukarudi. Lakini tulivyorudi magonjwa yakatulia, nikaendelea na usanii. Lakini sasa kulikuja ugonjwa mwingine ambao ilikuwa ni design hiyo hiyo, lakini sasa hii ilikuja na namna nyingine. Ilifika kiwango mpaka nikaanza kuhaga watu. Bwana, kama kuna vitu nimekosea bwana nisamee, hivi na hivi, unajua njia ya mtu. So mpaka babangu aliniuliza, kwani unataka kwenda wapi? Mbona mambo yanakuwa mengi? Nikamwambia no, nataka tu nitengeneze tu. Yeah. Lakini afya ikaendelea kudhorota, ikazidi kuwa mbaya.
And then nikaweka nadhiri. Yes, nikaweka nadhiri. Nikamwambia Mungu, kwa kweli kunitoa katika huu ugonjwa, nitaamua kukutumikia. Nitaamua. Haijalishi connection yangu ilikuwa nzuri, kwa sababu nilifanya video na ile wimbo na ipo YouTube mpaka nao. Saa yule manager alitokea kuipenda sana. Yaani unajua kupenda kitu, jamaa aliipenda. Na akanambia, Mfariji, nilikuwa tamani muwe natoa wimbo baada ya wiki, mwezi mmoja. Lakini baada ya hii jiandae nendeni Kigoma. Maana nimeona huko vizuri. Sasa katika majira hayo tunakuwa tunaandaa hiyo wimbo wa pili. Nikatoa hayo maamuzi. Sasa niliposema kwamba Mungu tu ukiniponya nitakutumikia. You won't believe. Ilikuwa ni jioni, usiku sasa. Asubuhi brother, nikaamka niko vizuri. Sasa sauti ndio ikakuwa inabishana ndani. Je, nipige wimbo au nitimize nadhiri yangu? Lakini nikaanza tena zoezi ya nyimbo. Nikaanza zoezi hiyo wimbo ambao tulitaka kuimba. Ilikuwa imeanza sasa kuenda kwenye zile nyimbo zingine. Nika siku moja kwenye mkutano tu nikaenda sasa kwenye mkutano. Kwa sababu ilikuwa tabia yangu, nilikuwa na hofu ya Mungu hata kama nilikuwa kumana, nilikuwa ni msanii ambaye sipendi kulewa, nilikuwa sipendi kuvaa hizi models, nilikuwa sipendi hata kupiga debedesha. Lakini nilikuwa msanii. Yeah, so na hii ilitokana kwa sababu wazazi wangu hawakunilea katika ile, yani misingi ambayo wazazi wangu waliniwekea ilikuwa katika hiyo misingi. Nakumbuka misingi, na maana vijana wanaharibika kwa sababu ya misingi pia. Yes. So nikaenda kanisani, yule mtumishi aliyehubiri siku hiyo alihubiri vitu vingi, lakini kuna kauli alisema kwamba usiichezee neema. Inapokuja usiichezee. Lile neno, oh, ni kama Mungu alisema na mimi. Pale pale nikatoka nilipokuwa nimekaa kwenye umati wa watu wengi. Nikaenda nikakaa chini pale, nikapiga goti, nikasema jamani, acha niokoke. Wakaniombea, wakaniombea, na kuanzia kipindi hicho nikaanza kufuatilia mambo ya kimungu. Na nikaanza kuweka nia kwamba mimi ni kijana, kwa nadhani huko mbele watakuja kuniuliza, kwa sababu ni question za kugusa visenti senti, Mungu inakuaje? Oh my brother, niliomba kama kichaa. Nilifunga kama kichaa. Japokuwa sasa hivi natamani nifunge zaidi ya vile nilivyokuwa nafunga hata kuomba. So hapo ndo safari yangu ya wokovu ikaanza. Na nilipokuwa na ile bidii na ile nia, ndo nikawa fika kiwango cha kuanza kukutana na watu mbalimbali, tukaanza kuhubiri injili tena. Ndo kwa ufupi iko hivyo. Yeah.
Sawa. Pia tunatamani kujua kidogo sawa, kuhusu maisha yako ya sasa na marafiki zako ambao ulikuwa nao kipindi kile ambacho unafanya mziki wa dunia. Marafiki ni wale wale au kuna namna marafiki waliondoka wakaja marafiki wapya?
Kwa marafiki ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa sababu nilipookoka asilimia 90 ya marafiki walikuwa bado ni wasanii. So ila pia nilichukua pia maamuzi magumu baada ya kuokoka. Kwa sababu nilipookoka sikutaka kuwa kama Wakristo wengine. Yaani sikutaka tu kuwa Mkristo wa kawaida. Sasa hiyo nia ililazimisha kuhamia kanisani. Nikahamia kanisani. Nilivyokaa kanisani, mafundisho, kuomba, kufunga ndio ilikuwa ni maisha yangu. Sasa Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. So nilijitenga na wale marafiki kwa asilimia kubwa sana. So ilikuwa nafanya hata wiki mbili mpaka mwezi sijui kufika nyumbani kwetu. Na hapo ndio tulikuwa tunakutana kutana mitaani hapo. Mpaka kipindi hicho watu wengi walikuwa wanadhani kwamba nimesafiri. Kumbe nilikuwa tu zangu kambini. Na tena nilikuwa nimejificha Sepake pale na Yoti. Ndio nilikuwa nakaa pale miaka miwili. So niliachana nao. Lakini baada ya kuwa na ile maturity, ile ukuaji, sasa hivi tunaongea nao. Japokuwa nilipochukua maamuzi maneno yalikuwa ni mengi, makavu mengi. Umechagua maskini kwa nini? Mbona hivi na hivi? So yale maneno yao nashukuru Mungu kwa sababu yalinipa bidii. Kwa sababu sikutaka kudharauliwa na msanii ambaye nilifanya naye, yani tulikuwa naye kwenye hiyo age. Sikutaka kudharauliwa.
Sasa nilipokuwa na ile nia, inibidi nimtafute Mungu kwa namna nyingine. Na namshukuru Mungu mpaka sasa. Heshima yangu ilikaa vizuri. Heshima yangu ilikaa vizuri na hata wale hawezi kunidharau eti kwa sababu nimeokoka, no, wananiheshimu. So hata na mimi nawaheshimu hata hivyo. Lakini sasa hivi 90% ya marafiki zangu ni watu ambao wameokoka. Ile 10 ndo tumebaki tu kuwasiliana, hi hi basi. Lakini ile kukaa for 2 hours 3, hiyo ni ngumu kidogo. Sijitenge nao, lakini tukikutana kwenye mazingira fulani tunaongea, tunapiga story moja mbili tatu, tunakumbushana hivyo. Lakini mwisho wa siku tena mimi nadokeza kwamba jamani, jueni mko huko, lakini angalieni mwisho. So huwa ninadokeza hizo. Na wanasema mtumishi, unajua ndio hivyo tu, unajua. Nasema ndio hivyo, haina shida, endeleeni, lakini mjue kesho kuna mambo mengine. So hivyo.
Okay. Unaizungumziaje kauli ya makanisa mengi kwa sasa yamekaa kibiashara?
Hiyo ni mitazamo ya watu. Lakini pia kwenye makanisa kuna watu wana makanisa kwa nia tofauti tofauti. Kuna mtu kabisa ameanzisha kanisa akiwa ameitwa kabisa na Mungu. Ameitwa, yani it is real calling. Lakini kuna wengine wamefungua makanisa ama wamekuwa na makanisa kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sawa? So ni juhudi zako sasa kama wewe Mkristo na kama unapenda wokovu wako, lazima uangalie madhabahu sahihi ya kufika. Kwa sababu najua aliyeokoka na Roho Mtakatifu ndani yake anayemshuhudia. Dar es Salaam niliwahi kuishi pale Ubungo. Ubungo kulikuwa kanisa fulani ambayo ilikuwa inaitwa Assemblies of Believers Church. Sasa nilipofika kwenye hiyo kanisa, mafundisho ambayo yalikuwa mle ndani, yani nisumbua sana moyo. Sasa niliposikia ile mafundisho huku ndani ikaniambia kwamba hapana, toka hapo. Hii sio sehemu ya wewe kuishi. Sio sehemu ya wewe kushiriki. Sawa? Nilikatoka. Na maana Roho Mtakatifu kama uliokoka, Roho Mtakatifu ndani huwa anashuhudia. Mimi natumia mtandao wa kijamii, lakini sio kila mtu ambaye naweza nikamwangalia. Yaani nikimwangalia tu hivi, hata kama anataja Yesu, nikiangalia tu kama huyu sio wa kumfuatilia. Sio kila mtu. Kwa sababu gani? Ndani kuna Roho Mtakatifu ambaye kama umeokoka kweli atakushuhudia kwamba huyu mfuatilie, huyu achana naye, huyu aweza kukusaidia. Kwa ndio kuna makanisa ambayo yanakaa kibiashara, lakini kuna makanisa ya kilokole kabisa ambayo hiyo inafundisha mtu kumjua Mungu kibinafsi, lakini pia kumwelekeza mtu na kuwa na mahusiano na Mungu wake. Na ukisema kibiashara, sijui kama ulitaka kumaanisha nini. Labda pengine unaweza kaniambia, kwa sababu kibiashara ni je, wanauza vitu? Je, wanatoza watu hela kwenye maombi? Lazima nijue. Kwa sababu
Kuna labda nisikukate kauli, kuna wale ambao wanaongelea labda sadaka zao wanazozitoa zinaenda kufanya kazi ambazo ni tofauti na zile ambazo walifikiri. Lakini pia kuna wengine ambao wanauza bidhaa makanisani, kama mafuta nini vitu kama hivyo. Lakini pia wapo wengine ambao wana namna yao ambao wanaitumia kanisa kama biashara.
Oh. Labda kwa hao ambao wanauza, and mchungaji wangu aliwahi kuniambia hakuna huduma ya kumjaji mtu. Kwa hiyo kwa huo upande siwezi nikasema. Lakini kwa upande wa kusema kwamba kutoa sadaka, hakuna madhabahu bila sadaka. Haipo. Hata ukienda kwa mganga kienyeji, anakuomba hata vifaa, anakuambia leta kuku, leta mbuzi, leta nini. This is an altar, yani kama palipo madhabahu pana sadaka. Sawa? Na shetani huwa anaiga vitu vya kimungu. So ile sadaka sio tu kwao. Sawa? Hata na sisi huku tuna sadaka. Sasa ndio ile narudia kule kwamba ukielewa, yani ukielewa, mimi sio shida kutoa 100,000 kanisani. Na sihukumiki. Kwa sababu ninaelewa ninachokifanya. Sio shida kutoa 500,000 kanisani. Sihukumiki kwa sababu najua kabisa ninachokifanya. Sawa? Kwa madhabahu lazima uende na sadaka. Hiyo sio kwamba eti kwa sababu nikitoa sadaka. Kwa sababu watu ambao wanasemaga hivyo sana sana, utashangaa sadaka yake ni buku. Sasa una uhakika mchungaji atalalia buku kweli? No.
Zikiwa bukubuku 5 au watu 10 wametoa hizo bukubuku ni hela kubwa.
Hata kama zikiwe nyingi, sawa, lakini pale kuna watendakazi. Kwa sababu mimi nimekuwa kwenye utumishi muda mrefu. Hata kama tukipata sadaka, huwa tunagawa majukumu. Na kwa sababu madhabahu aliyonilea mimi pale Mwanza, Jesus Restoration Center, pale kwa huyo Pastor George, pale hela sadaka ikiingia, mchungaji huwa hesabu sadaka. Sadaka yote inapelekwa benki. Mchungaji akihitaji sadaka, lazima aende kwa mhasibu, aende kusaini, ijulikane unataka kuchukua nini na unaenda kufanya nini. So ni mifumo ambayo alijiwekea. Na ile pale, na ule mchungaji alinifundisha Ukristo sio upumbavu. So yule ana vitega uchumi vyake. So 100,000 haimtishi. Kuna siku fulani aliwahi kuniambia kwamba anafanya nani, anafanya miradi. Anafanya miradi. Sasa kama mtu anafanya miradi ya mamilioni ya pesa, 100,000 haimstui. Sawa? Kwa hiyo nazungumzia ile kwamba kila madhabahu lazima kuwe na sadaka. Sawa? So hata ziwe nyingi, mganga wa kienyeji anakula kwenye madhabahu yake. Unadhani kwamba ile kuku anakwambia kwamba mababu anataka kula?
Lakini kuna kuku zinaokotwa mtaani na baadhi wanadai kwamba ni kuku ambazo tayari zishatengenezwa kwenye madhabahu ya nguvu za giza, alafu hizo kuku zinatupwa mtaani. Kuna waganga wanakula kuku na kuna waganga ambao hawali kuku. Ni kama
wachungaji, kuna wachungaji wanakula na wachungaji wengine hela zinafanya kazi ya Mungu. Kabisa. Mimi kwenye hiyo madhabahu, ukifika kwenye ile kanisa Jesus Restoration Center, kwa watu wenye mitazamo mibaya watasema huyu labda huyu mzee ni Freemason. Kabisa. Lakini mimi nikaa naye close. Akanionyesha Freemason yake ya kwanza ni kuomba kwa muda mrefu. Yule mchungaji, babangu wa kiroho yule, huwa anaamka saa 7 usiku anaomba. Na kweli nashuhudia anaomba, kwa sababu na mimi kule niwahi kufanya section za maombi za usiku wa manane. Naanza kuomba saa 6 pale usiku mpaka asubuhi. Sasa katika hiyo majira namuona naye anafika na kweli naomba. Sawa? Na akaniambia, Mfariji, tokea 95 nimeanza hii maisha. Kwa na wewe hii ndio uchawi wangu. Sasa wachungaji wanatofautiana. Kuna watu ndio nikwambia, kuna watu walioitwa kabisa na Mungu, lakini kuna watu ambao wanakuja kwa maslahi. Kwa sababu ameenda tu chuo cha Biblia, amepata kile cheti na anakuja kuanzisha kanisa. Sasa hiyo ndo nao ndo wanakuja kuharibu mwili wa Kristo. Na ndio ile ambayo nikwambia kwamba kuna watoto wa wachungaji wanavyoona lifestyle ya wazazi wao wanachukia wokovu. Kwa sababu hao watu walielewa Ukristo vibaya, walielewa wokovu vibaya. In short ni hivyo.
Sawa. Natamani turudi mwaka jana 2025. Mtumishi au tunaweza tukasema kwamba ni mwinjilisti na mwimbaji wa nyimbo za Injili, Mr. Jacob kupitia Insta story yake aliwahi kuandika kama kwamba mwanamke kumheshimu mchungaji zaidi ya mume wake ni ujinga. Wewe kwako mtumishi una mtazamo gani dhidi ya kauli hii?
Mwanamke katika ndoa kumheshimu mchungaji
zaidi ya mume wake
ni ujinga. Ni sawa. Katika maisha ya imani, anaanza Mungu. Sawa? Anaanza Mungu. Stage ya pili inafuata familia. Nielewe vizuri. Ya kwanza Mungu, pili familia, tatu ndo huduma ama utumishi wa ngazi zote. Sawa? Sasa katika hii familia, huyu binti akiwa ameokoka na mume hajaokoka, hapo huwa kuna changamoto. Kwa sababu mwanaume atatamani kumlazimisha mwanamke vitu ambavyo imani yake haiendani navyo. Kwa lazima huyu ashikilie ambavyo mchungaji anamuelekeza, kwa sababu mchungaji anamuelekeza katika njia iliyo sahihi. Ndio anamwambia ni mtii, lakini katika Bwana. Yaani katika vitu vinavyo haviharibu misingi ya imani yake. Mfano, mwanamke labda anaenda kwa mganga kienyeji, alafu anaambiwa kwamba usiwahi kula sombe. Unaona? Ili uwe na ulinzi ama watoto wako wasiharibike, mimba yako isiharibike, usile sombe. Sasa mume akaenda kuemea, analeta hicho kisamvu. Anapika, anambia hii lazima ule. Mwanamke atakataa kwa sababu mimi ili Ndugu, hii ni kwa sababu ya usalama wa tumbo langu. Sasa nikuleje wakati mganga ananiambia kwamba nisile? Hii sio nzuri, hii siwezi nikakula, bora wape watoto. Lazima aheshimu. Kwa sababu gani? Anajua madhara ya kuheshimu kile ambacho mume amesema. So inategemea anamheshimu mchungaji kwa kipi, lakini pia anamdharau mume wake kwa kipi. Biblia hata inasema, unajua mzazi anaweza kamlaani mtoto, lakini Biblia inasema pia laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Hata kama ana haki ya kumlaani mtoto, lakini kama ni laana ambayo ina sababu haimpati huyo mtoto. Hata pia huko kwamba kama ni katazo ambalo halipo katika misingi ya kimungu, no, huwezi ukasema kwamba tena namtii sana mchungaji kuliko wewe. Sio vizuri. Mfano, mpo kwenye tendo la ndoa, unataka ufanye nje ya maumbile ya asili, kibiblia nakataa. Sasa anaambia mchungaji wangu alinikataza nisifanye hivyo. Hapo ana haki, na hapo sio vibaya, kwa sababu unakuwa unaenda kinyume na misingi ya kimungu. Mungu amekataza usiende nje ya misingi ile ya asili. Sasa unataka kwenda nje ya asili, ina maana unapingana na Mungu kabla hata hujapingana na mchungaji mwenyewe. Kwa hiyo kuna misingi ama kuna vitu ambavyo mwanamke anaweza kuwa na haki ya kuvipinga kabisa na akaheshimu neno la mchungaji, kwa sababu mchungaji alimwelekeza kitu sahihi, lakini mwanaume analeta vitu ambavyo sivyo. Lakini kama ni vitu vizuri alafu mchungaji akakuwa na sauti zaidi ya mume, kwa hapo hapana. Kwa hapo hapana. Sawa? Yaani mwanaume lazima awe na sauti kubwa zaidi ya mchungaji ndani ya familia. Hata mimi kuna trip zingine za injili, mke wangu akaniambia hiyo usiende. Na yeye naacha hata kama mchungaji alikuwa ananiambia nenda. Mke wangu amekataa. Sawa? Labda kuna kitu ambacho naye amehisi na amekataa kwa sababu najua naye ni muombaji, sawa? Lakini pia ni Mkristo. Yamkini Roho Mtakatifu amemsuta. Hiyo safari ile sio nzuri. Now every time mke wangu akiniambia hiyo safari sijakuwa na amani nayo. Nikienda nashuka na migration, naacha laki, 200,000 njiani. Hiyo mimi shakanifundisha kwamba bora mke wangu afurahie safari yangu. Na kwa vizuri. Sasa hapo mchungaji akamwambia ni hivi, nikuone jioni. Hata niona kwa sababu gani? Hata kama ni mke wangu ameniambia, najua kabisa mke wangu huwa anahisi hivi vitu. Akiniambia mfariji, why? Hiyo hata kama sina nauli, utashangaa nauli itakuja tu na nitaenda. So kumheshimu mume zaidi ya mchungaji inategemea ni kwa mambo gani hasa. Lakini pia mume yuko kwenye misingi gani huyo? Akiwa mpagani, nadhani ataleta sera ambazo sio nzuri, ambazo zinaendana na imani ya Kikristo. Sasa akimheshimu mchungaji zaidi ya mume, huyo mke hatakuwa na kosa kwa sababu anamtoa nje ya imani.
Hapo ndoa inakuwa imekufa.
Kwa hapo ikifa itakuwa sasa huyo mwanaume hana hekima. Sawa? Atakuwa hana hekima. Kwa sababu huwezi kuangamiza nafsi ya mwanamke kwa misingi ambayo sio sawa.
Okay.
Sawa.
Mtumishi, nisikukate kauli.
Okay.
Turudi miaka kutosha hapo nyuma, ilikuwa mwaka 2012. Nimewahi kushuhudia kwa macho yangu mwenyewe ndoa ikiingia dosari baada ya mwanamke kumkaribisha mchungaji na kumpakulia chakula kwenye masahani ambayo hakuwahi kumpakulia mume wake. Ni jambo ambalo lilileta dosari kubwa sana kwenye ndoa hiyo, na sikujua hatima yao iliendaje kwa kuwa kipindi hicho nilikuwa ni mdogo pia. Hii wewe kama mtumishi unaitafsiri vipi kwa kizazi ambacho tunacho kwa sasa?
Hiyo ni changamoto. Kuna mambo mengine unaona tu mtu huyu amepaniki, hana hekima. Sasa vyombo navyo ni vya kumsusia mtu kweli. Unajua hata katika mazingira yetu kuna vyombo ambavyo tunakuwa tumeweka permanent kwa ajili ya wageni. Baba mkwe akija, hata kula kwenye ile chombo ambacho mimi nimekula, sawa, kwa sababu ya heshima yake tunamchukulia chombo kingine ambacho ni kisafi, kinaendana na hadhi yake. Kama baba mkwe anaweza nikamheshimu, vipi mchungaji ambaye anatunza imani yangu, ananiombea, ananielekeza? Hicho ni kitu tu cha hekima mbona? Sawa? Ile inategemea mwanamke alitoa hivyo kwa nia gani, mlipatana? Kwa sababu ni vizuri pia mkapatana kwamba baba anakuja leo mchungaji. So nilikuwa nataka hivi vyombo vifanye kazi kwa ajili yake. Asa kwa nini? Mbona wewe hujawahi kuniwekea?
Mbona hujui kuniwekea, kwa nini yeye tu? Sema, sasa huyu ni mchungaji. Mnakuwa mnajadili, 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 nadhani mtafikia mwafaka. Lakini ndoa kuvunjika kwa sababu ya hiyo, kwa kweli mwanaume atakuwa ana mapungufu. Atakuwa na mapungufu, na ndio ile tu kwamba atakuwa basi atakuwa hata hajaamini. Kwa sababu angekuwa ameamini, nadhani huyo mchungaji angekuwa na nafasi ndani ya moyo wake. Sawa? Kwa sababu hata mimi mchungaji akinitembelea nikiwa vizuri, hata kama anatoka da, itatakiwa nimlipie nauli yangu, hata kama najua ana uwezo. Nampa nauli yangu, anafika mpaka hapa. Chochote ambacho atakifanya hapa, chochote yani ni juu yangu. Ikilazimika kununua vyombo vipya, kwa sababu nimeona hivi ambavyo nimetumia vishakufa, lazima ninunue kwa sababu ni nafasi ambayo pia nimempa. Sawa? Kwa hiyo inategemea huyo mwanaume pia alikuwa anampa nafasi gani huyo mchungaji, na mtazamo wake kwa wachungaji ni mbaya sana huyo jamaa. Yeah.
Sawa. Tukitoka huko kuna namna ujana unawavika vijana wengi imani ambayo sio nzuri kwa upande fulani, lakini pia ni nzuri kwa hao ambao wanaamini kwamba kuokoka ungali kijana sio uokovu bali ni ushamba. Baadhi ya vijana wamekuwa wakitumia kauli hiyo. Wewe kama mtumishi wito wako ni upi kwa vijana ambao wana imani hiyo kwamba kuokoka ungali kijana sio uokovu bali ni ushamba?
Wanaosema hivyo waje kuangalia lifestyle yangu. Hapo sijinadi kwamba nina mambo mengi, lakini lifestyle yangu ni ya kipekee sana. Na mi ni tofauti tu na watumishi wengine. Sijafika, lakini shauku yangu ni mpagani asije kunidharau. Yaani kijana mwenzangu asije kunidharau. Kwa sababu hata nikikutana na mtu ambaye ana jina kubwa, ambaye ni msanii, hauwezi kunidharau. Utanidharau kwa kipi? Utanidharau kwa kipi? Hauna cha kunidharau. Why? Anachoweza kufanya yeye, naweza nikakifanya nikiamua. Nikiamua tu naweza nikakifanya. Lakini vitu ambavyo mimi naweza nikavifanya kwa upande wake vingi anaweza kashindwa. Kwa sababu mimi kuna kitu kingine kinanisaidia ambacho ndio hiyo neema ya Mungu. Lakini yeye hakuna neema kule. Sawa? Sasa unaposema ni ushamba, ukiangalia ushamba unajengwa kwa wapi? Kwenye muonekano. Kwanza kwenye muonekano. Kwa sababu ulizoea wakiona mtumishi anavaa suti oversize bana. Yaani suti inashuka hivi. Yaani anavaa vibaya, yaani huku suruali inakuwa kubwa zaidi ya sasa hii ni moja point kwamba anavaa oversize sasa. Kila sasa hivi nashangaa wasanii nao wanavaa zile oversize, unakuta suruali kubwa hivi. Zivipo. Wengine wanavaa visuti kabisa, unakuta amevaa suti kubwa.
Hizo ndo zinaitwa
New fashion, unyama. Sasa hiyo. Sasa lakini kwa upande huku inaonekana ni ushamba, kule inaonekana ni fashion. Sawa? Lakini mimi kwa sababu wokovu siwezi nikafashonisha kitu oversize. Hapana, kwa nini? Moja kitu ambacho Mungu hakukiokoa ni akili. Akili inabadilishwa kwa maarifa. Sawa? Na ndio maana Biblia katika Warumi 12:2 inasema kwamba msifuatishe namna dunia hii, lakini mfanye upya kwa kubadili fikra zenu. Ina maana kwamba mitazamo ya mtu inabadilishwa kwa mafundisho unayoyapata. Mitazamo ya mtu inabadilishwa kwa elimu na maarifa. Ndio maana Biblia inaposema katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. It is true. Unajua huyu ni Mungu anasema watu wangu. Yaani ni wa Mungu lakini ni wa kwake, lakini wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa maarifa ukiyakataa, Mungu naye anakukataa. Sawa? So lazima ujifunze kama Mkristo. Usikae sasa vibaya vibaya. Nywele hujazitana, yani nguo hujapasi. Mimi huwa ni ngumu kuvaa nguo ambayo haijapasi. Yaani napataka shida. Navaaje nguo ambayo haijapasiwa? Suti imeshakuwa na siku 4 mwilini. Hii ni kumdhalilisha Mungu sasa. So huwa sipendi jina la Mungu litukane kwa ajili yangu. Kwa hiyo ninavaa ninavyotakiwa. Lakini pia katika majukumu, wa vijana wengi wanadhani kwamba walokole huwa hawafanyi kazi, walokole huwa watafuti hela. So hiyo nayo huwa ni point ambayo huwa inawasumbua sana vijana. Kwamba ukiokoka ndio utakuwa maskini, ukiokoka utakuwa hauna shughuli yoyote unafanya tofauti na kuingia mtaani kuhubiri nini. Hapana. Hapana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 57 nadhani 57 nadhani 17. 57 nadhani 27, yes, kama sijakosea. Inasema kwamba na palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Mtu huyo alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Hiyo ndo mimi naipenda. Sijui kama nitaiona haraka.
Alikuwa ni tajiri
lakini ni mwanafunzi wa Yesu. Yes. Ni Mathayo 27. Nilikuwa nimekosea, 27 mstari wa 57. Hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu. Unasikia huyu jamaa? Utambulisho wake ni nani? Tajiri. Lakini naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Hii ni Biblia ambayo mimi naisoma, hata Wakristo nao wanasoma hii. Lakini huyu jamaa alikuwa na utambulisho, yeye ni tajiri. Yaani kwenye ule mtaa ukienda Nyarugusu kuna zumbe kule. Huyu jamaa ni tajiri. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri. Lakini sifa nyingine alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa unaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu na bado ni tajiri kaka. Fanya kazi. Sawa? Ukijikuta kwamba wewe mambo ya utumishi hayaendi, tafuta biashara. Sawa? Katika Biblia nimekutana na wafanyabiashara wengi tu sana. Lakini sasa walielimishwa vibaya, ndio maana nakwambia hivi, walikutana wachungaji ambao hawakuonyesha njia nzuri. Sawa? Kuna siku fulani kwenye madhabahu aliwahi kunipa kufundisha. Nikafundisha fahamu nguvu ya maono. Nilifundishaga hilo somo. Alo. Watu walitoka na maswali wanasema kwamba hii ni kweli. Kuna siku nyingine katika misa za asubuhi nikafundisha somo linasema kwamba jinsi ya kuwa tajiri na umeokoka. Mpaka yule mama akasema kwamba hili sijawahi kukutana nalo. Ni mama mtu mzima. Mimi mtumishi nilidhani kwamba kutafuta hela ni dhambi. Nilidhani kwamba kufanya hivi ni dhambi. Nikasema hapana. Maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo moja kitu ambacho huwa nasema tumepitwa na wakati kwa sababu ya masuala pia ya kifedha. Ukristo haujaondoa pesa. Tufanye kazi. Sawa? Na ni kosa kabisa kuishi bila kazi. Ni kosa. Kama uliitwa kufanya kazi, ndio maana katika wokovu kuna tabaka tofauti tofauti. Kama huyu jamaa alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Unaweza kuwa hata kama wewe unaweza kuwa ni mwanafunzi wa Yesu na bado unafanya media. Sawa? Kwa media haiondoi wokovu ndani yako. Na wewe utakuwa tofauti na media wengine kwa sababu wewe utakuwa umebeba hofu ya Mungu ndani yako. Kuna matukio mengine hautaweza kuyafanya kwa sababu ya hofu ya Mungu. Sawa? For instance, hapa tunaweza tukafikia watu wengi. Na hii inakufanyia faida kwenye ile ambayo unaifanya. Na hii haijakuchafulia jina mbona? Sawa? Kwa kuna watu ambao wanakuwa kwenye media kuelimisha maadili mema. Sawa? So mambo mengine ambayo yanaonyesha kabisa ushamba ni kwa sababu ya utambulisho wa Kristo ni umasikini. So tukipata Wakristo matajiri, nadhani hapo pia wote sema ni ushamba. Nilipokuwa Mwanza, nilikutana na Mkristo mmoja anasema kwamba mimi nina heka 200 za maharage. Nikutana mwingine ananiambia kwamba Mfariji, akanionyesha kwenye simu yake. Akaniambia huu mzigo unatoka Morogoro. Ni mzigo gani? Hizi ni gunia za maharage na huu mzigo nadhani imegharimu kiasi cha milioni 75. Yuko ndani ya Kristo huyo. Sasa huyu mtu anasema kwamba anasafirisha mzigo wa milioni 75. Sasa na ameokoka. Huyu jamani nilivyokuwa namuona anaomba, mpaka na mimi nilijishauri. Mfariji, omba. Huyu anasafirisha mzigo wa milioni 75. Alafu anaomba hivi. This guy yuko consistency kwenye ibada. Hakuna Jumapili ambao utamwona ibadani. Sawa? Tukifunga siku 21 yuko. Anafunga. Anaomba. Anakesha, ananiambia kwamba yeye huwa anatumia masaa 8 kwenye maombi. Mfanyabiashara huyo. Masaa 8. Anasema masaa 8 ya kazi, masaa 8 ya zoezi, lakini pia masaa 8 ya ibada. Nadhani siku masaa 24 yameisha kwake. Sasa huyo ndo au ndo Wakristo ambao mimi nataka nijifunze kwao. Sio kuja kushinda kanisani, no, hapana. Hapana. So elimu waliopokea, mitazamo waliowekezwa ndo iliharibu kabisa mitazamo ya vijana na wakahisi kwamba kuokoka ni kupitwa na wakati. Hapana. So unaweza kuwa una wokovu na ukawa na hela yako safi tu.
200,000, 500,000, hata milioni 3 ukawa nayo. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vimeathiri mitazamo ya vijana, muonekano, lakini pia kwa habari ya kifedha. Hasa hapa kwenye fedha ndo watu wengi kabisa walipotea na wakadhani kwamba Ukristo mambo ya pesa hayapo. No, no. Nikisema tu nifundishe hapa habari ya fedha na Mkristo, nadhani kama kuna wapagani wataokoka, kwa sababu nitakuwa nimewafundisha, nimewaonyesha. Sawa? Na hata Mungu mwenyewe alionyesha kwamba ili Mkristo ufanikiwe lazima uwe na kazi ya mikono unaifanya. Ndio maana alisema kwamba mimi nitabariki kazi ya mikono, sio maombi ya mdomoni. Kazi ya mikono. Ina maana lazima uwe na kitu nakifanya ili usimwakilishe Mungu vibaya. Kitabu cha Warumi inasema kwamba watu yani jina la Mungu linatokana kwa ajili yao. Sitaki kuwa miongoni mwa watu ambao jina la Mungu linatokana kwa ajili yao. Sitaki. Kuna maisha mengine ambayo nitayaishi mpaka wapagani watashangaa, wewe ni nani mpaka useme hivi. Kuna siku fulani niliwahi kuambia wapagani fulani, wakaniambia, mbona uko mnyonge Mfariji, umeumwa? Nikamwambia, naumwaje? Walishangaa. Sasa wewe ni nani usiumwe? Nikamwambia mimi siwezi nikaumwa kama wewe. Yaani malaria ambayo inakupiga wewe na mimi nipige. How? Mimi nimeokoka bana.
Wewe uking'atwa na mbu huwezi kuumwa.
Malaria ipo. Na actually sasa silale kwenye neti sana. Hata nzi zijeje nakataga. Mafua hizi tunaingia kiangazi. Hata vumbi zije vipi, siwezi nikapigwa na mafua. Sasa hii ni mambo mengine. Swala sio kiburi, nimeelewa wokovu. Yaani nimeelewa wokovu. Swala sio kuokoka. Je, umeelewa? Ndio maana kitabu cha Yohana 17:3 inasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee, wakujue. Ina maana kujua kitu ni kukijua, yani kukifahamu kwa undani zaidi. Sawa? Mimi nikikujua sitahitaji watu wengine waniambie. Sawa? Kwa hivi vitu ndio vinaathiri mitazamo ya vijana kwa kiasi kikubwa sana. Yeah. Hivyo.
Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zilikusababisha uje na To The Village na kuanza kuhubiri mitaani. Kwa kuwa mimi ni muhanga mzuri sana ambaye nilifanikiwa kukutana na video clip zako ukihubiri huko mtaani. Natamani kujua pia To The Village imefikia wapi mpaka sasa, na ulichokiongelea hapo ni miongoni mwa sababu za mtumishi Mfariji kuja na To The Village.
Of course. Kwa sababu niliona status ya Wakristo kambini iko kwenye kiwango cha chini sana. Msamani kutumia kauli inaonyesha kwamba Wakristo wengi wamefeli. Sawa? Na ndio maana leo hii vijana ukiwaambia habari za kanisa hawakuelewi. Kwa sababu wanajua kule wanapoteza muda, hakuna kitu wanaenda kukifuata kule. Sasa nilivyokuwa katika kuomba, niliomba kama siku 6. Nilifunga siku 3 kavu, nikamsihi Mungu. Hii nafanyaje? Nikapitisha siku kama 4, tena nikaingia tena. And then Mungu akanipa andiko la Yohana 1:47. Biblia inasema kwamba Filipo akamwendea Nathanieli, akamwambia, je, kitu kizuri kinaweza katokea Nazareti? Je, kitu kizuri kinaweza katokea Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Sasa nikamwambia Mungu, kwa nini? Akaniambia hapana, hata kwenye ile vumbi naweza nikakuinua. Sawa? Kwa mimi kuishi kambini ni moja ya kigezo cha Mungu kuniinua. Na mimi sio nabii, lakini hapo mbele ni lazima tu Kristo uwe na heshima. Kama itanibidi afya yangu iende, bora iende. Lakini Ukristo uheshimike. Sawa? So nimekuja na To The Village kwa kumaanisha kwamba hata kwenye mazingira haya kunaweza kupatikana watumishi ambao wanamjua Mungu wao. Sawa? Kitabu cha Danieli 11:32 inasema kwamba wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. So To The Village ni moja sehemu ya theme ambayo niliitumia kwa sababu kutakwenda kuibuka kitu kizuri ambacho kingestahili kuwa labda Dar au kwenye mazingira mengine huko. Nilifanya mkutano mmoja last year, Disemba, na ilichukua hiyo jina, Je, laweza neno jema kutokea Nazareti? Watu waliofika pale walivyoona nilivyoandaa yale mazingira, jamaa fulani mmoja mchungaji akaniambia, hichi kitu niwe kukutana nacho Dar es Salaam, umewezaje kukifanya hapa? Nikamwambia to the village kwamba kitu kizuri kinaweza kufanyika hata hapa. Na mimi napenda vitu vizuri. Napenda vitu vizuri. Napenda vitu vizuri kabisa, navipenda. So ni Mkristo ambaye napenda jina la Mungu liheshimike. Ya, lisidharauliwe. Daudi aliwahi kulia hichi kilio, anasema angalia jinsi wapumbavu wanavyolitukana jina lako. Angalia wapumbavu. Watu wengine wanaamini katika mafanikio ni mpaka uende waganga kienyeji, mpaka uvae hirizi. No, sio hivyo. Ujasiri sio lazima ukunywe pombe. Mimi na confidence ya kukutana na mtu yeyote. Hata kama ni bwana makazi, naweza nikamface bila kutumia bia au hii tendo ama nini, bila kutumia hivyo. Nikamface na nikamwambia Mungu ameniambia hichi na hichi. Hata viongozi wa makanisa walishangaa sana jinsi ambavyo nilikuwa najieleza baada ya kuandaa ule mkesha, kwa sababu mikesha hiyo imekatazwa kambini. Lakini nikasema, wakaniambia wewe ni nani mpaka ufanye mkesha usiku? Nikamwambia kwa sababu Mungu amesema nitafanya. Ilibidi nijieleze kwao. Wakasema, si tumependa ujasiri wako lakini sasa haiwezekani. Nikamwambia itafanyika. Itafanyika, na namshukuru Mungu ilifanyika mpaka leo. Yeah.
Tunapoongelea neno ndoa kwenye Ukristo inamaanisha kitu gani?
Ndoa? Ndoa ni muunganiko tu wa watu wawili walioamua kuwa mke na mume wa jinsia tofauti. Ndoa sio jinsia moja. Hiyo ni kufuru. Lakini ndoa ni watu wawili waliopatana kwa lengo la kuwa mume na mke, kuanzisha familia. Kwa ufupi ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Naamini wapo vijana ambao wanatufuatilia kupitia Crestline Media, lakini pia kupitia Alobo Vibe TV kuanzia pale tulipoanzia mpaka muda huu. Na vijana hao hao wamekutana na taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ambayo ipo kati ya nyota wa muziki ambaye ni Nyago pamoja na Malkia Zuu. Na tukirudi nyuma kidogo, nyota huyo aliwahi kukiri kwenye media na kudai kwamba alikuwa hajawahi kuoa bali alizaa, ila kwa Dogo Zuu ndo ameoa. Na huko mtaani inafahamika kwamba msanii huyo amewahi kuwa na wake. Kitu ambacho kilikuja kikagonga headlines. Wewe kama mtumishi na umetuambia kuwa ndoa imejumlisha mwanaume na mwanamke na haija support mahusiano ya jinsia moja. Kauli ambayo nyota huyo aliitumia, hiyo kauli imekaa vizuri au imekaa kwa namna mchongo mchongo?
Siwezi kuwa mwepesi kujibu, lakini sijafuatilia hilo, japokuwa kama umenukuu na mimi nitanukuu hapo hapo. Kama ni nyota wa muziki wa kidunia? Okay.
Nyota wa muziki wa kidunia.
Yule kwanza hana hofu ya Mungu. Yule ni mpagani, hana hofu ya Mungu. Anaweza kusema eti namjua Mungu lakini hamjui hata nukta. Hamjui. Ni kwa vile tu analala anaamka anajua bado niko hai. Kumbe Mungu yuko na mimi. Anaenda safari zake anafanya, ndo anahisi kwamba bado Mungu yuko na yeye. Lakini sio kila uwepo wa mtu Mungu yuko na yeye. Mungu yuko kila mahali, lakini hayupo kwa kila mtu. Yuko kila mahali, lakini hayupo kwa kila mtu. Yuko kwa watu baadhi. Sawa? Sasa kama alizungumzia hivyo, sijui lengo lake, kwa sababu mtu anaweza akazana wanawake wengi lakini akajielewa kwamba no, haya maisha naishi ni kama squatter, ni kama tu mjinga fulani. Kwa hiyo acha sasa nijielewe, niwe na ndoa yangu binafsi. Sawa? Akaoa. Sawa, lakini huko siwezi nikazungumzia kwa sababu ni nje ya imani yangu. Kwa sababu kwa imani yangu unaweza naye mtoto wa kwanza huyo ndo mke wako. Au wengine nimekuwa ni uzinzi. Na wazinzi hawana hatima nzuri kibiblia. Sawa? Kwa siwezi nikaingia in deep kwa sababu sijui misingi yake. Lakini kama ni mpagani, ina maana hizo ni zile tu pressure za ujana. Kuna kitu tu kinamdrive. Sio na nadhani au ni wasanii huwa wanapenda tena trending nini. So anataka hata pia afuatiliwe, aulizwe hivyo. So ni zile tu na vitu tu vya kutaka tu kufuatiliwa.
Lakini hakuna ubora wowote. Huo ni upotovu, ni kitu ambacho tu kinavunja maadili. Yeah, kwa sababu ukifuatilia pia sana wanaovunja maadili ni hao hao, kwa sababu hao wanachochea single mother. Wanasema ni vizuri kuwa single mother, wanachochea hicho. Lakini pia wanachochea mtu kuwa na wanawake wengi, wanachochea. So lakini kiimani yangu huo ni upotovu, wanakosea. Sawa? Kama hivi ambavyo mimi nimeoa, ni marufuku kuwa na mke mwingine, ni marufuku, labda kifo kitutenganishe. Na sasa hakitakuja sasa hivi, kwa hiyo bado nina safari ndefu. Lakini kwa yeye huo tu ni uovu, lakini ame amplify ili watu waone kwamba yuko sahihi, wengine ili kwamba tu adadisiwe, aongelewe. So siwezi nikaingia sana huko. Yeah.
Umetuambia huwezi ukaingia sana huko, lakini tumalize na hili la mwisho huko huko ambapo tumetoka kupaongelea. Niliwahi kupata wasaa mzuri sana wa kuongea naye, akaniambia kwamba Sulemani alioa wake wengi sana. Yeye nani aishie tu mke watatu aongeleke vibaya huko mtaani? Nikizingatia pia kauli yako imeniambia kwamba mke au mwanamke ambaye umezaa naye mtoto wako wa kwanza, huyo ndio mke wako, wengine wanaofuata ni uasherati. Lakini upande wake yeye alirudi nyuma kidogo kabisa, akamgusa Sulemani, alioa 700 michepuko 300. Yeye nani wake wanne watano mnamsema?
Wanaomkumbusha Suleiman ni watu ambao wana udhaifu wa uzinzi. Sawa? Kwa sababu watu wengi nilifuatilia kwa sababu mimi pia ni mtafiti wa mambo mengi na nataka kujifunza, lakini pia natamani niwe Mkristo ambaye nitakuwa mfano kwa watu. Kwa habari ya mifano ya Biblia, yule jamaa hajui Biblia. Sawa? Lakini asilimia kubwa ya watu wakitaka kutetea madhaifu yao huwa wanakuja kuyachukua kwenye Biblia. Nikianza wapi? Mganga wa kienyeji atakwambia miti iliumbwa na Mungu, mbona? Kwa hiyo mimi natumia tu majani. Hii ni hekima ya Mungu. Kila kitu ni cha Mungu. Lakini pia ukienda kwa walevi, Yesu alitengeneza pombe. Kwa hiyo mimi kunywa sio vibaya. Ametengeneza yeye. Na pia huko. Lakini kuna ukweli halisi wa Biblia. Do you know, mpaka Biblia ije kuenea, kulikuwa na ruksa mtu kuoa ndugu yake, ikimaanisha dada yake wa damu. Yaani mimi nimezaliwa kwanza, dada yangu akinifuata, nilikuwa naruhusiwa kumuoa na kuzaa naye kwa sababu ya ule uchache. Lakini ilifika kiwango Mungu akakataza. Sasa imaanishi sasa hivi ndio na wewe ndio kuchukua lile andiko kwamba mbona Kaini, mbona hivi? No, ilikuwa ni kipindi. Lakini pia katika maisha ya Suleiman, ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 3, sawa? Sura ya 3 mstari kama 20 kuendelea, inasema kwamba katika zama zile za uovu Mungu alijifanya kama hazioni. Hazioni. Kama ingekuwa ni hivyo, turudi kule Edeni. Do you know kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba wanawake watatu? Uwezo alikuwa nao, angechukua mifupa ya kama angechukua ubavu hata mbili tatu, anamtengeneza wanawake watatu. Sawa? Lakini alileta mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Ile ndio msingi sahihi wa ndoa. Alikuwa na uwezo wa kuchepusha hao wote. Sawa? Kwa uwezo kumwangalia Suleiman eti kujifunza kwamba ndio uchochee wanawake, no. Huyo ana madhaifu tu ya uzinzi. Huyo ni mzinzi tu. Na siamini hata kama hao wanne ndo anao tu. Kuna wengine wako nje. Kwa huyo ni mzinzi tu kama wazinzi wengine. Sasa narudia pale kwamba mtu akianguka kwenye Ukristo huwa anachukua yale maandiko kutetea madhaifu yake. Sawa? Lakini kwa standard ya Biblia, na mwanamume awe na mke wake mwenyewe na mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Ndio maana nasema kwamba ati mwanaume ataacha wazazi na kuambatana na mke wake, na mke naye ataacha wazazi na kuambatana na mume wake, na hao watakuwa mwili mmoja, sio miili, ni mmoja. So point yangu ni nini? Aliye na madhaifu huwa anatetea kwa ukweli wa Biblia. Sawa? Ndio maana waganga wa kienyeji wakiwasikiliza, oh, utasema kwamba kumbe, sio.
Sio. So ukweli wa Biblia upo. Sawa? So hiyo ilikuwa ni dhama za uovu ambazo Mungu alizifanya kama hazioni tu. Lakini alikuja kuboresha. Sawa? Alikuja kuboresha. So na kuna fundisho la ndoa hata kwenye Agano Jipya. Ipo kwamba ni halali tu mume na mke peke yake. Yeah. Kwa sababu hata Mungu alijua kwamba ukiwa na mke na mume tu mnaishi, mbona? Mnaishi. Kwa sababu uko nje utapata ladha nyingine tofauti na ambayo unapata kwa mke wako. Ila kuna roho ya uzinzi huwa inasumbua. Na kama ukitaka kujipa stress, oa tu wanawake wengi. Oa tu. Kama unatafuta mtaji wa stress, pita huko. Na huyu jamaa siamini kama iko vizuri. Hiyo furaha anataka tu kukomoa, anataka tu kujipa, yani anataka kujipa furaha. Lakini huyu jamaa muone, mfuatilieni. Anaishi maisha magumu. Usimuone tu kwenye TV pale ni hivi. Kuna hukumu tu inapitaga ndani. Yaani sione tu status hii, natamani kuwa kama yeye, natamani kuwa kama yeye. Ndugu, usiitake. Mimi nimeongea na watu wengi Marekani, wengi sana wanapenda ushauri sana na washauri wengi. Sasa licha ya hela zao, ukimwona status hivi kwenye Snap zile TikTok, unasema sasa watu wana enjoy life bana. Kuna watu wananipigia simu wako nalia. Wasingomaza wanalia. So utakuta madhaifu wanaitetea na maandiko. So huyo ni mzinzi tu. Na wazinzi hatima yao ni mbaya sana kibiblia. Kwa hiyo hawezi kujifanisha na Sulemani. Sulemani kwanza hana imani kama yake. So yeye ni mzinzi tu kama wazinzi wengine.
Hivyo. Sawa. Mimi niseme asante sana kwa muda wako mtumishi, lakini pia nitatamani tupate wakati mwingine kwa kuwa natamani kujua mengi sana kutoka kwako, na sio mimi tu bali hadi watazamaji ambao wanatutazama kupitia Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media. Tunatamani tusikie neno lolote kwako kama hitimisho la kipindi chetu.
Kitu pekee ambacho naweza nikakisema, watu tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu. Kwa nini nasema hivi? Yesu kuna vitu ambavyo anaweza kuvifanya juu ya maisha ya mtu. Kuna furaha hauwezi kuzipata nje ya Yesu. Kuna amani huwezi kuipata nje ya Yesu. Hakuna mzazi anayejielewa ambaye anaweza kwenda kuwaambia watoto wake wamwige huyo msanii ambaye ulimuongelea. Hayupo. Yaani ukiona mzazi anamwambia mtoto wake, angalia ule msanii, nataka uwe kama yule. Huyo mzazi ni mpumbavu. Na sio tu upumbavu, lakini pia ni mtu amefungwa. Sawa. Lakini Yesu anabadilisha status ya mwanadamu. So niliyekuwa mfariji wa kabla ya wokovu na sasa, ninaona huyu wa sasa ni bora zaidi ya yule wa kwanza. Sawa? Kwa sasa hivi naweza nikaigwa na rika zote. Sio tu wa age yangu, lakini pia hata watu ambao wameshakuwa na miaka mingi wanaweza kaniiga. Kwa sababu kuna lifestyle fulani naishi. Na sio kwamba naishi kwa sababu ninajikaza. No, kuna neema ya Mungu. Sawa? So watu tunamhitaji Yesu. Kwa hiyo ukimuelewa Yesu kama nilivyomuelewa, huwezi ukamwacha kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio point tu ambayo naweza nikasema.
Asante sana kwa muda wako mtumishi.
Asante, nashukuru.
Nasema asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Na hii Mwanambuka na hii ni Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media. Nakushukuru kwamba tayari umesha subscribe YouTube channel zetu, basi make sure unatufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuna jambo nilisahau kidogo. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakavutiwa na maongezi yetu ya siku ya leo. Mtumishi, kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Okay, andika tu mwinjilisti Mfariji Kiza Idahosa utanipata. Yes, kwa Facebook naandika Mfariji K point Idahosa, lakini pia kwa YouTube ukiandika mwinjilisti Mfariji Kiza Idahosa utanipata. Japokuwa huko sijaenda sana, sijakuwa active sana huko kwa ajili ya mambo ya mtandao, lakini nao nadhani nitakuwa active very soon. Lakini pia kwa WhatsApp wakinihitaji sasa ndo watakwambia. Wakinihitaji namba yangu basi ndo nitakwambia wapi.
Right.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Crestline TV.